Moja ya taarifa zilizotufikia leo hii ni kuhusiana na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu kutoa wito kwa wanaume kujitokeza kwenda kupima saratani ya tezi dume. Waziri Ummy Mwalimu ameyasema haya kutokana na taarifa kwamba ongezeko la wagonjwa wa saratani nchini Tanzania limekuwa ni kubwa kulingana na takwimu za mwaka hadi mwaka. Taarifa zaidi zinasema kwamba Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema kwamba wagonjwa wa saratani wapatao 42,060 hubainika kila mwaka na 28,610 ambao ni sawa na asilimia 68 hufariki dunia kwa ugonjwa huo. Tanzania imekuwa na ongezeko kubwa la wagonjwa wa saratani kwa zaidi ya miaka 10 iliyopita kutokana na mitindo ya maisha wanayoishi, yani lifestyle. Saratani zinazoongoza ni tezi dume kwa wanaume na saratani ya mlango wa kizazi kwa wanawake. Waziri Ummy Mwalimu ametoa wito kwa wanaume kuacha uoga na kwenda kupima saratani ya tezi dume, akisema kuwa kipimo kipya kilichopo sasa ni tofauti na kile kipimo kilichokuwa kinatumika mwanzo. Pia ametoa wito kwa wanawake kwamba wajitahidi au wajitokeze kupima saratani ya mlango wa kizazi na matiti kwa sababu ni hatari sana kwa maisha ya mwanadamu. Anasema kwamba endapo mwanamke atachelewa kupima saratani ya mlango wa kizazi na matiti, kama itatokea kwamba akapata maambukizi, inakuwa ni vigumu kuweza kupata matibabu kama akichelewa kuweza kupata vipimo hivyo. Na jambo hilo moja kwa moja huwa linapelekea kifo cha mtu ambaye ameathirika na saratani hiyo, kwani matibabu yake huwa ni magumu kwa mtu ambaye amechelewa kuweza kupata vipimo na matibabu kwa wakati unaohusika. Waziri Ummy Mwalimu ameendelea kusema kwamba ili kuweza kuepukana na balaa hili la kansa ambazo zinaendelea kuongezeka katika nchi ya Tanzania, ni vyema kila mtu akachukua tahadhari katika maisha yake yanayoishi au lifestyle, ili kwamba kila mtu aweze kuwa salama au kujiepusha na uwezekano wa kupata maambukizi ya saratani hizi. Na ili uendelee kupata taarifa zetu, endelea kufuatilia NiaMedia. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Ni mimi mtangazaji wako, naitwa Festo John Mchodo.